Kwingineko, muungano wa madaktari nchini KMPDU umeionya serikali ya kaunti ya Kiambu kufuatia kile inachodai kwamba ni kuendelea kuhangaisha madaktari. Mgomo wa madaktari kwenye kaunti hiyo umeingia siku ya nne huku wakilalamikia kucheleweshwa kwa mishahara yao, kukosa kuwasilishwa kwa matozo mbalimbali kwenye taasisi zinazohusika, vilevile kukosa kulipwa kwa huduma za ambulensi, hali ambayo imechangia wagonjwa kuaga dunia. Aidha, wamelalamikia hali ngumu ya madaktari wanagenzi, wakitaja kuwapo kwa mazingira magumu ya kufanyia kazi, hali ambayo imeathiri utendakazi wao.
Kiambu County has not been remitting certain reductions on time, to the point that every single month we have doctors stranded from seeking medical services. The delays of salaries, the Kiambu County doctors will tell you that they have been receiving notifications from the banks to charging them interest more than anything else. That payment of their salaries, as they told me, has been reduced to be an issue of benevolence. That Kiambu County goes too far, to the point that doctors on sick leave are demanded to go back to work and justify why they are sick. This strike of Kiambu government ran to court trying to seek solace and hope that the court will stop an action that is constitutionally demanded. The courts have spoken outright and very clear that Kiambu County government has bad manners. As a union and as Secretary General, I'm saying today, and it's not a threat, it's a reality, that if they touch any doctor in Kiambu, it will not be safe for any doctor in Mandera. It will not be any safe for any doctor in Lamu. And we will take speedy actions to ensure that the justice is done in Kiambu.
Shughuli za masomo katika shule ya msingi ya Rabuko Sokoke kwenye kaunti ya Kilifi.